Ukitaja milima mirefu barani Afrika, mlima Kilimanjaro ndio namba moja. Na of course leo hii waandishi wa habari pamoja na viongozi wa serikalini na wasanii wa Bongo Flava pamoja na filamu tupo kwenye harakati za kukwea mlima huo, ambapo siku ya Jumamosi tutapanda mlima huo kwenye Kili Challenge, na of course Mheshimiwa Kigwangalla yeye ndiye atasimamia mchongo mzima.
Nyie ni wanafunzi wa kutoka wapi? Chuo kipi mmetokea?
Tumetoka chuo kimoja kinaitwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam University unamaanisha? Okay, mnaenda kilele cha Kilimanjaro. Okay, mimi nawatakia tu mwende salama na mrudi salama. Najua mtapata changamoto, kuna baridi labda hamjazoea. Dar es Salaam najua ni joto sana, huku kuna baridi ya kutosha. Kwa hiyo kuweni makini na baridi. Rada naona hamna, mbona mmevaa nguo za kawaida, sio za wapanda mlima?
Leo tumekuja kwa ajili ya kufanya mazoezi tu kidogo.
Kwa hiyo ni mazoezi.
Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo mnafika kileleni au mnarudia njiani?
Ah, kileleni tunaenda sasa siku ya Jumamosi.
Jina langu naitwa Julius John Mtongore, lakini maarufu kama White, na hili limejulikana kwenye industry kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, na ni nje na ndani ya nchi, na kwa ufupi na uzoefu na mlima wetu wa Kilimanjaro, lakini pia milima mingine Europe na Marekani ambao baadhi ni mirefu kuliko Kilimanjaro. Kwa hiyo tunayo furaha kwa ajili ya safari hii ya Kili Challenge, lakini kitu cha muhimu ambacho napenda kusisitiza ni kwamba katika industry nzima ya utalii au ya upandaji wa milima tunasisitiza usalama kwanza. Kweli leo tunafanya tu mazoezi kutoka bezi ya hoteli yetu mpaka kwenye geti la mlima Kilimanjaro, lakini njiani lazima tuhakikishe kwamba tupo salama. Kwa hiyo ninasisitiza kwamba utembeaji wetu uwe na umakini, kwa sababu bado tuko kwenye vijiji vya Marangu ambavyo magari yanakwenda kwa kasi, na tuhakikishe pia tunatembea upande mmoja. Na baada ya muda fulani maguides ambao tuko nao kutoka Asante Tours, rafiki yetu Bruno pamoja na Godfrey watakuwa wakituelekeza mida ya kusimama na kuregroup, kuhakikisha kila mmoja yuko salama na kuendelea. Upandaji wa mlima unahitaji vitu vinne ambavyo ni vya msingi ukiwa physical fit. Cha kwanza ni kuhakikisha unakunywa maji ya kutosha zaidi ya lita 3 kwa siku, lakini minimum lita 2 kama umeshindwa kabisa. Najua kwa wengine ni ngumu, lakini hakikisha pia unakula chakula cha kutosha, maana baada ya mita kama 3700, 3500 unaweza kupoteza hamu ya kula. Pia unashauriwa kutembea polepole, usihakikishe unatembea pumzi inakatika kwamba huwezi kuongea huku unatembea. Hiyo inamaanisha unaenda kwa kasi. Kwa punguza mwendo, hakikisha ile ratio yako, ile hali yako ya upumuaji na moyo inaendana. Alafu kitu cha mwisho, hakikisha unapumzika. Muda tunaotoa kupumzika kama huu, pumzika, sio unaendelea tu kwenda. Na kikubwa kusisitiza team kwamba ile togetherness, kwamba sio mimi ni wa Ilala, mimi ni wa Bagamoyo, mimi ni wa huku. Hapana, togetherness. Kimsaidie kila mtu, hakikisha kila mtu anakuwa salama. Ukimwona rafiki hayuko sawa, unaweza kutoa taarifa kwa kiongozi akamsaidia. Langu ndo hilo kwa sasa, lakini kuna mengi yanayokuja. Kwa hiyo nyie kama ndugu zetu, rafiki zetu wa hapa Tanzania, labda na nje ya Tanzania, lakini asilimia kubwa najua ni wa hapa, tunaweza kufanya kitu. Haijalishi baridi itakuwa kali, haijalishi sijui high altitude, ile hali ya mwinuko itakuwa unaisikia ngumu kwa sababu hujaizoea. Chukua hiyo kama changamoto kwamba huyu mama alipanda hana miguu, hana mikono na hana nusu ya mapafu. Kwa hata upumuaji wake alikuwa anapumua nusu ya kile ambacho tunapumua sisi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Corinne. Corinne na sisi alipanda mwaka jana, na shortly ni kama historia ya dunia kwa yeye kufanya kitu kama hicho, na aliinspire legends wengi worldwide ambao nao so far wamekuwa interested kufanya. Kwa hiyo tunawapenda sana, tunawafurahia sana kwa challenge yenu hii. Tunahitaji na sisi kuwa wadau tu, sio kuachia wenzetu wa nje, kuachia wenzetu wa mataifa mengine, lakini sisi kama Watanzania tutembelee hifadhi zetu. Karibuni sana.